Karibuni sana wapenzi watazamaji, leo ni siku nyingine Mungu ameifanya. Natamani tuende tukajifunze jambo kuhusiana na utumishi, namna ambavyo utumishi unaweza kukupa matokeo chanya kwenye maisha yako. Huenda umetumika kwa muda mrefu, lakini hujajua nguvu ya utumishi ulionao na namna ambavyo utumishi unakupa thamani kubwa machoni pa Mungu. Kwa hiyo leo natamani niseme na watumishi wa Mungu, yeyote ambaye unajiona uko kwenye huduma umemtumikia Mungu, pengine unaanza kuwa na mashaka, una uhakika kama kuna vitu ambavyo vinaendelea kwa ajili ya utumishi wako, lakini nataka nikutie moyo leo kulingana na neno hili ambalo tunakwenda kujifunza. Nitasoma neno kwenye kitabu cha Kutoka 23 mstari wa 25, kutoka kwenye Biblia. Maandiko yanasema, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atabariki chakula chako, maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza. Nitatuma utisho wangu kutangulie mbele yako, nami nitawafadhaisha wale wote utakaowafikiria, nami nitawafanya hao adui zako wakuonyeshe maungo yako. Kikubwa nataka nisimame na mstari ule wa kwanza pale Mungu anasema nanyi mtamtumikia Bwana, lakini anasema naye Mungu ameorodhesha mambo kadhaa ambayo Mungu atayafanya baada ya wewe kumtumikia Mungu. Wewe unafanya kazi ya kumtumikia tu, hilo tu peke yake. Unapotumika Mungu anasema naye atafanya. Unatumika naye kuna vitu anavifanya. Kwa hiyo unapokuwa katika hali ya kumtumikia Mungu, viko vitu ambavyo Mungu anavifanya automatically kwa mtu kama huyo mtumishi. Taenda pia nisome kitabu kingine, Samueli wa kwanza sura ile ya 14 mstari wa 44. Samueli wa kwanza sura ile ya 14 mstari wa 44. Tutaangalia pia pale neno lingine. Anasema naye Sauli akasema, Mungu anifanyie hivi na kuzidi, kwa kuwa hakika utakufa Jonathan. Lakini watu wakamwambia Sauli, je, atakufaje? Atakufa Jonathan ambaye ndiye aliyofanya wokovu huu mkuu katika Israeli? Wakasema, la hasha, aishivyo Bwana, hautaanguka chini hata unywele mmoja wa Jonathan, kwa maana ametenda kazi pamoja na Mungu leo. Hivyo watu wote wakamponya Jonathan asife. Bwana Yesu asifiwe. Ni neno ambalo wakati huo tunamuona mtumishi wa Mungu anaitwa Jonathan. Biblia inasema wakati ule wa vita, yeye akaondoka na watu wachache akaenda kupigana vita usiku, wakati majeshi mengine ya Israeli pamoja na mfalme hawana habari. Yeye akapigana, anarudi anakuta mfalme ameweka tangazo kwamba hakuna mtu kula wala kunywa. Lakini yeye alipotoka kwenye vita, amemaliza vita, anarudi, akaanza akaonekana amelamba asali. Baba yake mzazi akasema huyu bila shaka lazima afe. Na kwa sababu kumbuka, zamani mtu alikuwa akishaapa mfalme, hiyo ni amri tayari. Kwa hiyo ilipaswa kabisa Jonathan auawe na afe. Hoja. Wakauliza wakasema, atakufaje huyu Jonathan ambaye amefanya kazi na Mungu? Kwa hiyo maandiko yanasema watu wakasimama katikati wakazuia kifo, na Biblia inasema watu wakamponya Jonathan na kile kifo na ile tangazo na ile amri. Kwa hiyo kwa picha ambayo naiona hapo, mtu wa Mungu, ukiunganisha na kule Biblia inasema nanyi mtamtumikia Mungu, naye Mungu ataondoa magonjwa, atabariki chakula, atakuongezea siku zako za kuishi. Hiyo ndo ofa ambayo Mungu ameweka kwa watumishi wake. Unapoendelea kumtumikia Mungu, kuna vitu vingi ambavyo Mungu anavifanya kwenye maisha ya huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiangalia hapo unaona picha ya Jonathan. Yeye ameenda ametumika na Mungu usiku, lakini anarudi kuna mtu ambaye ameandaa tangazo la kufa kwake. Na mimi naenda mbali sana, naona vile ambavyo Mungu anaheshimu watumishi wake kiasi cha kwamba hata kama kuna watu wamejipiga kifua kwamba mtu huyu hataamka, mtu huyu tutamwangusha kesho, mtu huyu tutamfanyia dhuluma hii, lakini kwa sababu tumefanya kazi ya Mungu, Mungu hayuko tayari kuvumilia, hatavumilia mtu yeyote afanye uharibifu katika hali ya maisha ya mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watu wakasimama mbele wakasema Jonathan hawezi kufa. Na Mungu aliwatumia watu hawa wakasimama mbele wakasema hata unywele wa Jonathan kamwe hautaanguka chini. Tunaona vile ambavyo utumishi wa Jonathan uliweza kumwokoa. Ni vile tu alivyotumika, na baada ya kutumika tunamuona Mungu anaingilia kati. Anakutana, ametoka kutumika, anakutana na tangazo, mtu mwingine anataka kuondoa maisha yake. Mtu mwingine anawaza namna ya kumuua, mtu mwingine anawaza namna ya kukomesha maisha yake. Anatangaza kwamba mwisho wa Jonathan umefika mwisho.
Lakini tunamuona Mungu kwa sababu ya ile jambo alilofanya, lile jambo likamwokoa Jonathan. Naamini watumishi wa Mungu, usio na hofu unapoendelea kumtumikia Mungu. Viko ambavyo Mungu anavifanya kwenye maisha yako. Mambo ya mkate, tunaona mtumishi wa Mungu Daudi anasema alikuwa kijana na sasa amekuwa mzee, hajawahi kuona mwenye haki akiombaomba mikate barabarani. Kwa hiyo ukifuatia maandiko kama yale, ni kwa sababu ya utumishi. Utumishi na uwezo wa kuongezea mpaka siku zako za kuishi. Lakini utumishi pia unakupa fursa ya kumruhusu Mungu aingilie kati kwenye maisha yako, apigane na maadui ambao wewe hukudhania, kwa sababu Mungu anaheshimu sana wale ambao wanamtumikia. Ni kama vile ambavyo kampuni haiwezi kumpoteza mtu muhimu ambaye amekuwa ni jicho la kampuni. Lakini labda niende mbali zaidi, hata kwenye vyama vya mpira, wale vyama vya mpira ukiona kuna mchezaji ambaye ameibeba timu, hawako tayari kumpoteza. Wakati mwingine wako tayari kugharamika kwa gharama kubwa ili tu huyo mtu abaki kuwa salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo ambavyo Mungu naye ana value watu wake ambao wako katika kumtumikia. Ni kama vile hata serikali, kuna watu ambao ni muhimu sana mpaka ameamua kuwawekea mpaka ulinzi. Wote ni wafanyakazi, wako wafanyakazi ambao ni VIP ambao wanalindwa kabisa na walinzi. Wako wengine ambao ni wa kawaida, serikali inaona kwamba huyu atajilinda mwenyewe, lakini wako ambao ni wana thamani kubwa, mpaka gari linakaguliwa, mpaka mahali anachokula chakula kinachunguzwa ili tu wasimuondoe mtu huyo. Tunaona kwamba ni serikali, wote wanatenda kazi wa serikali, lakini wako watu ambao wana thamani kubwa katika serikali, hata mishahara haifanani, hata viwango vya kuthaminiwa havifanani, vile ambavyo wanapewa ulinzi ni tofauti. Mwingine analindwa na polisi, mwingine na mgambo, mwingine na serikali. Ni vile tu ambavyo inaonekana uthamani wako. Labda nikukumbushe kitu kimoja kidogo. Mimi nilikuwa naangalia wakati ule makamu wa rais Philip Mpango, wakati anaenda kuteuliwa, alienda tu na hali ya kawaida na gari ya kawaida, lakini kwenye tukio pale nikashangaa walipotangaza tu kwamba kuanzia sasa Philip Mpango ni ameteuliwa kuwa makamu wa rais. Hapo mimi nikaona tayari uthamani wake kuongezeka maradufu. Ghafla mtu ambaye alijipeleka mwenyewe akakuta tayari ameshazungukwa na maaskari nyuma, tayari amepewa na gari jipya, tayari ulinzi pale. Alikuja bila ving'ola, akarudi nyumbani na ving'ola. Kwa hiyo tayari unakuta uthamani ule unapoanza kuingia kwenye process fulani, kuna mazingira ambayo Mungu anaanza kukupa uthamani mkubwa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kama mtumishi wa Mungu, usije ukadharau nafasi yoyote Mungu amekuweka. Hata kama ni nafasi na kwa macho ya nyama ya watu wanaona kama ni nafasi ndogo, lakini kwa jicho la Mungu, Mungu anakuthamini, Mungu anakuona mtu wa maana. Ndio hapa tunaona utumishi unaoendelea nao. Kuna mahali ambapo hata Mungu anaona kabisa, hata kama ulipaswa kuumwa, kufa kwa magonjwa kama wengine, Mungu anaweza kukupa uthamani akakuondolea magonjwa kama alivyosema katika kitabu cha Kutoka 23:25. Anasema naye atawaondolea magonjwa, atabariki chakula. Yaani ni ofa ambayo Mungu anawapa wale watendakazi wake. Ndivyo ambavyo nasema hata serikali za dunia hii inawathamini watendakazi wake, inawapa ofa watu wake, inawapeleka wengine mpaka likizo, inasimamia vyakula vyao. Kuna watu ambao wanafanya kazi serikalini hata chakula wanunui, serikali inawalisha. Ndivyo ambavyo ilivyo hata katika ufalme wa Mungu, kwamba kuna ukiingia kumtumikia Mungu, kuna mahali Mungu anasema huyu hata nunua chakula.